Katika kituo cha polisi kufuatia kile alichokitaja kama mwanawe huyo kuwa na itikadi kali pamoja na kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Ni kisa ambacho kimeendelea kuibua hisia mseto. Mwanahabari Hussein Mohamed basi amelizamia suala hili kwa kina na kwa sasa basi anatupa taswira kamili.
So I took him to Kilimani Police Station, Children's Desk, and I reported the matter there. And they started investigating him, and that's why he disclosed that he had been recruited to that bad group, the Al-Shabaab, of December, for training in Somalia.
Matamshi ya mama huyu aliyempeleka mwanawe ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 kwa maafisa wa polisi baada ya madai ya yeye kubadili mitindo na kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab inaendelea kuibua hoja tofauti. Kileleshwa mjini Nairobi, eneo la watu wa nafasi ya hali katika jamii, katika mojawapo ya majumba ya kifahari, tunaarifiwa kuwa baadhi yao wanagura kufuatia kile walichotaja kama kushuku majirani wao kuhusika na masuala ya itikadi kali na ugaidi.
He disclosed that he had been trained to use a firearm, and he said he also knows how to use AK-47. And when I went back home, I checked from his books. He have most of those things in writing. He told them that he had been promised 10 million people and above.
Since we are a community of owners, I'm thinking that there should be a vetting system that before one sells their apartment, maybe information should be brought forward to the managing committee, just so that more information is gotten to know whom are we selling to, who are the new people coming in. And in this particular case, is the person buying the apartment coming in to live, or are they planning to rent it out? Because really, sometimes it's difficult to know.
Psychologists argue that young children cannot be changed, but you can confuse them. And young children cannot be convinced by what they'll get tomorrow, because young children doesn't have tomorrow in how they were created. Young children can only get excited on what they get today. But if we talk about that amount of money that is pegged on, that by itself is very scary for a young child.
Swala ambalo mama huyo alieleza kuwa kijana wake amebadilika. Alitupatia kitabu hiki ambacho anasema alibadilisha jina yake na sasa anaitwa Saidina Mwangi bin Daudi. Vitabu anavyosoma anasema vimemuathiri vibaya kwa masomo yake, hali kadhalika kubadilika katika hulka za kijana wake.
He gave crucial information of the people who trained him, and they have other age mates between 12 up to 16 who are on training as well.
Hata hivyo, kinaya ni kuwa eneo hilo ni dakika chache kutoka kituo cha polisi cha Kileleshwa. Hivyo basi tukaamua kuandamana na maafisa wa polisi katika nyumba hiyo ili kujaribu kubaini kitovu cha swala zima. Ndani ya nyumba alikuwa ni mfanyakazi na msichana mmoja pamoja na barobaro mmoja. Mwenye nyumba hakuwepo. Hata hivyo, maafisa wa polisi hawakuweza kuangazia kwa kina nyumba hiyo kwani hawakuwa na idhibati maalum.
It is surprising, but I see it as a natural progression in terms of it could be a tactic of people who want to perpetuate terror going into zones which were previously not thought of.
Jinamizi la ugaidi limeonekana kuwaandama wa Kenya tangu jeshi la Kenya kuingia Somalia kukabiliana na wapiganaji wa Al-Shabaab. Hata hivyo, kufuatia ripoti ya serikali ya Kenya na SUPKEM pamoja na ushirikiano wa shirika la IOM inasema kuwa zaidi ya vijana 700 wamerejea kutoka Somalia, lakini asilimia 29 ya wanaorejea huwa wamekatwa mkono, hawa wakiwa ni vijana. Swala kuu, washikadau wanasema huku mawimbi ya kigaidi yakionekana kuwazamisha wengi katika bahari hii, serikali ya Kenya haina budi kupatiliza udongo ungali maji. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.